بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الحقوق والواجبات الزوجية، haki na mambo ya wajibu ya kindoa. Tumeona katika haki ambazo mwanamke inapasa amtekelezee mumewe, haki za mume juu ya mkewe. Jambo la mwanzo, amtii katika mambo mema, na tukatoa maelezo juu ya kumtii huku na mambo ya kutahadhari wakati mwanamke anamtii mumewe. Aidan anasema Shekhe hafidhahu Allah ta'ala, min almahdhurat inda ta'ati zawji, katika mambo yanayokatazwa na ya kuchungwa wakati wa kumtii mume, alaiha alla tu'dhi zawjaha, ni wajibu wake mke huyo asimudhi mumewe. Na hili tumeliona katika darasa iliyotangulia kwamba mwanamke wakati anapomtekelezea wajibu wake mume, yatakikana katika haki hii asimpe maudhi, asimpe maudhi. Kwa hiyo ajitahidi kujiepusha katika kauli na vitendo vyenye kuvunja heshima yake au katika mali yake au mtoto wake. Aidha, min almahadhir binisbati lizawja tujaha zawjiha inda at-ta'a, pia katika mambo ya kutahadhari kwa mnasaba wa mke mkabala wa mumewe katika kumtii kwake, iskhatu zawji, ni kumkasirisha mume. Inawezekana mwanamke anatekeleza yale ya wajibu juu yake, lakini ndani ya matendo yake kuna vitu vya kumkasirisha mume wake. Ala zawja an tajtaniba ma yughdhibu zawja, juu ya mwanamke ajiepushe, juu yake ni kujiepusha na yale yenye kumghadhibisha mume, min umumi muamalatiha, katika ujumla kuamiliana naye mumewe, au tasarrufatiha, au katika yale matendo yake, mihangaiko yake, maahu, anapokuwa pamoja naye, wa walidaihi wa aqaribihi, pia mke asimkasirishe mume, pia asikasirishe wazee wake wawili, akafanya jambo kwa wakwe zake likawa linawakera wazee wa mwanamume kwa kile alichokifanya mwanamke huyu, aqaribi na jamaa zake. Mimma la yasurruhu wala yardahu, katika mambo ambayo hayamfurahishi mume wala hayaridhii, illa an yakuna dhalika fi hiz alma'ruf, isipokuwa hilo lipo katika, isipokuwa liwe jambo hilo lipo katika ule mtiririko wa mambo mema. Kama ni katika mambo mema, pengine mwanamke anajihifadhi vizuri, haendi katika rusha roho zao wala katika madisko yao wala katika mambo ya haramu anayofanya watu wa familia, ikawa watu wa familia wanamchukia huyu mke kwa sababu ya mambo asishughulike nayo, au pengine amefikwa na matatizo mwanamume, ikawa wao wanamshindilia mwanamke huyu aende katika mambo ya haram, tiba za ushirikina, akawa mwanamke na msimamo, hili lisimshughulishe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, thalathatun la tujawizu salatuhum adhanahum, watu watatu sala zao hazikiuki masikio yao, hazifiki hata kwenye masikio, seuze kwenye kichwa au juu yake. Watu hawa watatu hata wakifanya ibada kama sala hazikiuki katika masikio yao. Al-abdul abiqu hatta yarji'a, mja mtumwa aliyetoroka aliyekimbia mpaka ataporejea kwa bwana wake. Wa mraatun, sikiliza hadithi wewe mwanamke wa Kiislamu. Wa mraatun, na mwanamke batat, amepitisha usiku wake, wa zawjuha alaiha sakhitun, na mumewe amemkasirikia, mkorofi. Mwanamke yule anafanya mambo ya haramu, anamkera mumewe. Pengine mume kataka haki yake hakumpa, pengine kamwamrisha jambo asifanye. Wapo baadhi ya wanawake wanatoka katika majumba bila hata ya ruhusa ya waume zao, hajijui kama yeye kaolewa. Anapotaka kutoka aombe idhni, anajua na yeye yuko huru kama vile alivyokuwa zamani anacheza dindiko na beni na mfano hayo. La, wamraatun batat wa zawjuha alaiha sakhit, na mwanamke aliyekesha na mumewe amekasirika. Wa imamu qaumin wa hum lahu karihun, na yule mwenye kuongoza watu ili hali wanamchukia. Qala ahlul ilmi hadha in kana as-sakhtu li su'i khuluqiha, wanasema maulama haya makasiriko itapokuwa mume amekasirika kwa ubaya wa tabia zake mke, au sui adabiha, au ubaya wa adabu zake, au qillati ta'atiha, au chache wa utiifu wake. Ama in kana sakhtu zawjiha min ghairi jurmin, ama ikiwa mume kakasirika bila sababu ya kisheria, amemkasirikia tu, mambo yao ya kawaida hayapo katika dini.
Fala ithma alaiha, hakuna dhambi juu yake. Aidan vile vile min almahadhiri inda ta'ati zawji, katika mambo ya kutahadhari wakati wa kumtii mume, an tahdhara almar'atu min kufri ihsani zawji, na hili katika jambo la msingi, kutahadhari mwanamke katika kukanusha na kukufuru wema anaofanya mume wake. Alaiha an tahdhara alwuqu'a fi jahdi ni'mati zawji wa ihsanihi ilaiha, ni wajibu wake kutahadhari kutoingia katika jambo la kumpinga au kuzipinga na kuzikanusha zile kheri na neema za mumewe na ule wema anaomfanyia. Alwajibu alaiha an ta'tarifa biihsani wa ataihi, wajibu wake mwanamke ni kushukuru na kukiri wema wake na kule kutoa kwake mume. Tazameni mfano kama hii sikukuu, mwanamume kapapatua, kahangaika, nguo za watoto zimepatikana, nguo za watoto wa kike, watoto wa kiume, kadhalika mke naye akapata dira au baibui, kadhalika watu wakapika cha asubuhi, wakapika cha mchana, pengine imekosekana pesa ndogo tu ya kwenda sikukuuni, basi utamkuta mwanamke kavimba, wenzangu wote wamekwenda, itakuwaje mie, mapenzi gani haya? Wewe mwanamke, alaika an ta'tarifi, ukiri na ujue wema anaofanya mumeo na ataihi, wa an tashkurahu ala fadlihi wa ni'amihi, na umshukuru mume huyo kwenye fadhila zake na neema anazokupa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni an. Allah hamtazami mwanamke ambaye hashukuru kwa mumewe, hamshukuru mumewe naye hajitoshelezi naye, anamhitajia mambo yake yote mwanamume anayasimamia, anayafanya, au sehemu kubwa ya mambo yake. Yupo katika nyumba yake, pengine kodi analipa yeye, watoto anawasimamia yeye, shule wanasoma na wanalipiwa, madrasa wanakwenda kula, lakini bado mwanamke ana mambo yake mia. Alafu wewe dada yangu, sidhania kwamba mambo utayamaliza kaburini, utamaliza mengine. Mambo katika dunia yako mingi na vitu, leo kanua hichi, kishafika miezi miwili, mwaka hichi kinaharibika, na kuna mambo mengine hujayapata. Ukifika muda ule kuna mengine unahitaji. Kwa hiyo uwe unatizama la msingi, midamu umeipata, umestirika, mna dini yenu, mnakula cha halal, shukuru Mola wako. Lakini wewe unatizama wenye kuvaa salma feshe, unatizama yenye kujiri katika dunia, kila kinachokuja wewe unakitaka. Utamkuta mwanamke kakodiwa nyumba hii siku mbili tatu, sijaipenda, nataka ile yenye kigorofa juu, nataka ile ambayo sijui ua wake uko hivi. Mwanamume anahangaika, anataabika mpaka anafilisika, kwa sababu mwanamke huyo yupo katika matakwa ya kila siku. Limadha? Lianna shukra ni'mati zawji min babi shukri ni'mati llah, kwa kuwa mlango wa kushukuru neema ya mume katika mlango wa kushukuru neema ya Allah azza wa jalla. Man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah, Mtume anasema siwashukuru watu wamshukuru Allah, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, kullu ni'matin qaddamaha al-ashir ila ahlihi, kila neema ambayo mwanamme ameisogeza akaiweka kwake kwa mke wake, fahiya ma'dudatun min ni'amillah, hiyo inahesabiwa katika neema za Allah. Ajraha ala yadi al-ashir, Allah amepitisha katika mkono wa huyu mwanamme. Waqad jaa at-tahdhiru min kufrani al-huquqi wa tarki shukri al-mun'im, na pamekuja matahadharisho ya kukafiri, ya kukupinga na kukufuru haki na kule kutoshukuru juu ya yule ambaye alikuneemesha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, raaitu an-nara falam ara kalyawmi mandharan qattun afdha, nimeuona moto sijapatapo kuona kama siku ya leo mandhari ambayo yenye kutisha mbaya zaidi. Wa raaitu akthara ahliha an-nisa, na nimeona wengi wengi katika watu wake hao huo moto ni wanawake. Qalu lima ya Rasul Allah, akasema kwa nini amekuwa hayo mtume wa Allah? Qala likufrihinna, kwa kule kukufuru kwao. Wanawake wanakufuru. Qila ayakfurna billah, mtume akaulizwa hao wanawake wanamkufuru Allah? Qala, mtume akasema wayakfurna al-ashira, hawa wanakufuru waume zao, wayakfurna al-ihsan, na wanakanusha wema wanaofanyiwa. Law ahsanta ila ihdina ad-dahra, kama utamfanyia wema mwanamke miaka yako yote, someshe naye miaka 10 au 25 au 30 au miaka 7 au miaka 3 au miwili tu, ukamfanyia wema na ihsani ukapapatika ili afurahi. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra, law kama utamfanyia wema mmoja wao mwaka mzima muda wote, Thumma ra'at minka shay'an, kisha akaja kuona jambo baya moja, sikaishi na wewe akaja kujua jambo fulani. Haya maneno ya Mtume, usikasirike mwanamke, haya ni maneno ya Mtume. Kwa hiyo kama jambo uko nalo liache, kama hupo nalo tahadhari, haya maneno ya Mtume. Kuna wengine ukisoma hadithi hizo wanakasirika. Sasa tumsomee nani? Na haya mambo tumesema tutaanza kwa wanaume kisha tutakuja kwa wanawake. Kwa hiyo hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametaja Imam Bukhari, ametaja Imam Muslim, al-Imam An-Nasa'i wa Ahmad na wengineo. Katika Muwatta pia imekuja. Anasema Mtume kisha akaona kwako wewe kitu kimoja tu, qalat ma raaitu minka khairan qattu. Wallahi mwanamke anasema sijapata kuona hata ana wema gani, sijapata kuona mimi. Meishi naye miaka yote, napika mwenyewe, nahangaika mwenyewe, nguo za watoto mwenyewe, kuishi naye hakukufanyia wema hata mdogo basi. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mliofanyana baina. Hadha hadithun muttafaqun alayh. Qala al-Munawi rahimahullah, lianna kufran al-ata, kwa sababu kule kukanusha, kukufuru kile kinachotolewa, wa tarki sabri inda al-bala, na kule kutokuwa na subra wakati wa mitihani, wa ghalabati al-hawa, na kule kuzidi kwa tamanio, wal maili ila zukhrufi dunya, na watu kumili katika mapambo ya dunia, wal i'rad an mafakhiri al-akhirah, na kupuuzia yale matukufu na fakhri za akhira. Fihinna ay fi nisai aghlab, haya mambo kwa wanawake yako mengi. Mwanamke anapenda kujipurapura, hana subra, anakitaka kile ambacho kizuri chenye kupendeza katika nafsi, mambo ya akhira hana habari nayo. Wengi katika wanawake mwendo wao ni huu, watatizama kinachotoka katika mabaibui mapya, katika madira mapya, katika mambo ya kujichubua na kujitia mawigi. Unakuta baadhi ya wanawake wana hijabu lakini wanajivisha mawigi na kutia marangi ya nywele, dawa na mfano hayo. Wallahi watu wanapenda mafakhiri dunia na kusahau yale matukufu ya maisha akhira. Anasema lidhafi aqlihinna wa sur'ati inkhidaihinna, haya yote kwa sababu ya udhaifu wa akili zao na haraka ya kule kuhadaika kwao, yani wanahadaiwa na vitu vidogo tu vya dunia. Aidan la zilna fi haqqi al-awwal min huquqi az-zawj, bado ndugu zangu tupo katika haki ya mwanzo katika haki ya mume, wa huwa ta'atu zawji, nayo ni kutiiwa mume. Mke mtekana mtii mume wake, na tumetaja hapa mahadhir inda ta'ati zawji, mambo ya kutahadhari wakati wa kutiiwa mume. Min hadhihi almahadhir aidan an tas'ala az-zawja talaqa nafsiha min ghairi ba'sin. Katika haya mambo ya kutahadhari pia mwanamke ni kumuomba mumewe ampe talaka bila ya sababu yoyote ya kisheria, wa min ghairi udhrin shar'i la yanbaghi lizawji an tatluba min zawjiha talaqa nafsiha, haifai kwa mke kumuomba mumewe ampe talaka min ghairi shiddatin kauniha tubghidhu zawjaha, basi na shida yoyote. Labda mfano mwanamke amekuwa anamchukia mumewe, hampendi, hamvutii, takhsha alla tuqima hudud Allah, pengine anachelea mwanamke yule kutosimamisha ni sheria za Allah maahu, pamoja na mwanamume huyo, au yuamiluha muamalatan sayyi'a, au pengine yule mume anaamiliana na huyo mwanamke katika namna iliyokuwa mbaya. Hadhi adhab hizi akiwa nazo ni nyudhuru zinakubalika kisheria. Au yaasi Allah bitarki alfaraid walwajibat, au mume yule anamuasi Allah kwa kuacha mambo ya wajib na mambo ya fardhi. Hasali mwanamume hasali, na hii katika jambo la msingi, usiishi na mume asisali. Au yafalu almunkarat walmuharramat, au anafanya mambo ya haram na mambo ya yalokatazwa, wa ghairiha min alasbab almu'tabara, na mengineyo katika sababu zenye kuzingatiwa. Wadawafi'u as-sahiha allati tukhawilu lilmar'ati alkhul'u, na labda ikawa kuna ile misukumo iliyokuwa sahihi inayomjuzisha mwanamke kujivua katika ile ndoa, au faskhi al-aqd bitalaqi, au kuharibiwa ile ndoa kwa kutoka talaka, ama bighairi hajatin, ama pasi na haja yoyote. Ikawa mwanamke tu amekutana na mtu mzuri zaidi mwenye pesa zaidi, akawa anataka aachwe na mumewe. Hadhi al-asbab ma'a wujud al-wi'am wal-ittifaq wa khulu al-hayat الزوجية من الأسباب الحقيقية التي تدفع المرأة لطلب الطلاق، فمع حصول هذا لا يجوز شرعا للمرأة. Ikiwa hakuna sababu hizi, Pamoja na sababu hizi kuna mambo ya kuchungwa, mambo ya kuzingatiwa, mawafikiano na mambo ya ndoa, lakini ikiwa hakuna sababu hizi haifai kwa mwanamke kisheria kudai talaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa makemeo makali kwa mwanamke wa aina hii, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaq min ghairi ma ba'sin fa haramun alayha raihatul janna, mwanamke yote atakayemdai mumewe talaka basi na sababu ya kisheria ni haramu kuipata harufu ya pepo. Idhan tahdharu almar'atu min an tas'ala zawjaha at-talaq min ghairi udhri, min ghairi shiddati, min ghairi sababin shar'i. Kwa hiyo atahadhari mwanamke kumwomba mumewe talaka bila ya udhuru, bila sababu nzito, bila ya jambo la kisheria. Nas'alullah as-salamata wal afiya, wallahu a'lam.